Ya wachezaji wa Yanga hawa ambao wanatajwa, Stephane Aziz Ki ni miongoni, Clement Mzize ndio imekuwa topic zaidi.
Clement Mzize.
Kwa kauli ya engineer hapa, wewe mtizamo wako?
Kwa mfano kama hii ya Clement na Aziz, binafsi mimi hata siwashauri wafanye biashara kwa sasa. Kwa Julai saa, kwa sababu ni wachezaji muhimu kwenye timu na wapo kwenye mbio za ubingwa. Wakiondoka hawa, kuna uwezekano mkubwa timu ikayumba pale kwenye eneo la ushambuliaji. Tunaelewa mchango wa Aziz kwa Yanga kwenye kufunga magoli, kutengeneza nafasi huko pale. Lakini pia mchango wa Clement Mzize, mchezaji bora wa ligi mwezi uliopita. Mchango wako uko pale, kila mtu anafahamu mchango wa Clement. Sasa assume Clement anaondoka, lakini pia Aziz Ki anaondoka. Maana pale utabakia na Pacome, utabaki na Maxim pia Nzengeli. Sasa Nzengeli msimu huu amekuwa na trend ya majeraha tunajua, na amepona juzi kati na mechi yake ya kwanza amerejea baada ya kukaa nje muda mrefu. Hakuna mtu ambaye anajua atachukua muda gani kurejea kwenye kiwango chake. Kennedy Musonda imekuwa ni kama tu tuseme si ugali la mkaa sana.
Ana ups and down nyingi sana.
Kwa uwezo uka guarantee kwa huyu bwana. Hawa wawili ambao wanatajwa ndio muhimu kwenye timu. Ndio maana nasema mimi siwashauri Yanga wauze kwa sababu ni watu muhimu sana kuelekea safari yao kumaliza huu msimu. Yaani msimu wa Yanga ili uwe bora zaidi, Mzize anahitajika, Aziz Ki anahitajika. Kwa hiyo kama wakiweka mbele hela kwamba labda tuchukue hizo hela, sawa, tutaelea kwenye eneo la pesa. Lakini kwenye eneo la kuhitaji mafanikio zaidi ya makombe ambayo itakuwa ni faida kwao, unahitaji kuwabakiza. Hakuna haja ya kuwauza saizi.
Okay. Wakanda Yanga ikatokea Yanga wamefanya biashara, wamemuuza Mzize, wakamuuza na Stephane Aziz Ki na baadhi ya wachezaji wengine ambao wanatajwa kwamba huenda wakaondoka. Nini ambacho Yanga watapaswa kukifanya zaidi ya hiki? Kupata wachezaji wenye quality zaidi ya hao wanaoondoka ama kuendelea kugroom wale ambao tunaona saizi, sijui ametaja nani ujuzi ameingia kutoka Kongo?
Ikangalombo.
Kangalombo au kina nani?
Unajua hamna sifa katika kuuza mchezaji wala kununua mchezaji. Sifa ni kutengeneza timu.
Timu
Timu unaitengenezaje utajua wewe kwa namna ya kutengeneza timu. Either utaunda vijana ama sijui utakuwa unatumia wale wachezaji wa mkopo ama utakuwa unafanya hiyo biashara ya kununua tu wachezaji. As long as unatengeneza timu. Hiyo ndo standard ambayo unatakiwa ubaki nayo pale. Sasa tumweke Stefan pembeni, tumzungumze Clement Mzize. Leo unafanya biashara ya Clement Mzize, mchezaji ambaye ni raia wa Tanzania. Uraia wake hapa ni hoja muhimu sana kwa sababu ni wapi leo kwenye taifa hili unaenda kumpata mchezaji mzawa mwenye standard ya Clement Mzize? Ukitaka mchezaji wa aina hiyo nenda Simba, ukitaka mchezaji wa aina hiyo nenda Azam.
Azam was.
Wapo tayari kukuachia mchezaji wao aje kwenye timu yako? Unakuja kukuta hamna. Hizo klabu haziko tayari kukuachia mchezaji wao nyota aje kwenye timu yako. Kwa hiyo kumkumbatia Clement kwa muda huu yawezekana ndio ikawa kete muhimu sana kuliko hata Stefan Aziz.
Kuliko kumwachia.
Yeah, kuliko hata Stefan Aziz.
Kuliko hata Stefan Aziz. Kwamba eneo la Aziz inaweza kali na utajiri watu wengi zaidi.
Pool ya wachezaji wa kigeni ni beyond limits. Na utaenda Colombia, utaenda sijui Ghana, utaenda Ivory Coast, utaenda Uganda, utaenda sijui Korea huko. Wote wachezaji wa kigeni huko utawapata. As long as una pesa, unaweza ukapata mchezaji yoyote. Lakini question itakayorudi mezani ni kwamba leo unamtoa Clement Mzize. Ni nani mchezaji mzawa leo unahisi yupo nje ya Simba na Azam, unaweza kaenda ukamchukua kaja akavaa viatu vya Clement Mzize? Unakuja hapana.
Abdul Suleiman Sopu vipi? Namkataa kabisa.
Yani by far daraja aliloliweka Clement sasa hivi bado Brain hayupo Tanzania hivi sasa, hayupo mchezaji ambaye, kwa sababu hoja ziko mbili.
Acha bwana. Valentino no, nani Mashaka. Ah bwana wewe. Kwenye eneo analocheza Mzize.
Mzize, hoja ziko mbili. Kwanza ni namna anavyokuwa. Hii ni hoja muhimu sana. Utanitajia labda Idi Suleiman Nado, naweza nikakuelewa. Yes, kwamba ana daraja ameliweka. Idi Suleiman hafanani na Clement, ana daraja lake liko pale. Lakini je, hii hoja ya Clement kukua ni hoja muhimu sana ambayo watu hawataki kuineglect. Alizungumza hapa Nsajigwa kuhusu graph ya mchezaji. Mchezaji alipoanza kucheza, alivyokuwa anacheza, alipo saizi na anapoelekea, unaonaje?
Na anapokwenda.
Pale ndo tunarudi tunasema ceiling ya Clement Mzize ni kubwa sana. Potential alionayo Clement ndio inafanya leo Wydad waweke hii bilioni 1.8. Haijaja bahati mbaya, kwa sababu ameona potential kwa mchezaji. Sasa kumruhusu aondoke sasa hivi muda ambao dirisha limefungwa ni kuichukua ile bunduki Kujiweka shavuni na kujipiga risasi, kwa sababu huwezi ukapata mbadala wake kwa muda mfupi.
Dirisha limefungwa, mpo kwenye kampeni ya kutetea mataji.
Dirisha lishafungwa tayari. Na waelewa pale ambapo wanasema tukutane mwezi Julai. Tukikutana mwezi Julai, yawezekana ukafanya replacement ya mchezaji mzawa kwa mchezaji wa kigeni. Kuna room ya wachezaji 12 wa kigeni iko pale. I'm sure Young Africans kwenye dirisha kubwa kutakuwa kuna offload kubwa ya wachezaji wa kigeni, wataingiza wachezaji wengine wapya wa kigeni.
Lakini kliniki hiyo Yanga wamefeli hivi karibuni. Wamekuja wengi sana kwenye eneo la washambuliaji wa kati. Ukimtoa Mayele peke yake.
Si profile Clement kama mshambuliaji wa kati kwa cha kwanza. Na profile namweka kwenye position inaitwa wide forward.
Unataka kumweke pembeni.
Ni wachezaji wa mbele wanaocheza kwenye mapana ya uwanja. Profile kama ya Mohamed Salah, uwezo kumprofile Salah kama striker. Utamprofile kama wide forward, mchezaji anayetoka kutoka mbele.
Kwamba mchango wake mkubwa magoli unatoka lakini anatokea pembeni.
Yes, anatokea maeneo ya pembeni mwa uwanja. Hiyo ndio profile ya Clement Mzize. Kwa hiyo unaweza ukaenda huko nje. Wapo washambuliaji, wapo mawinga ambao wana uwezo wa kucheza ile style anayoicheza Clement, ambao si raia wa Tanzania. Dirisha kubwa una variety options ya kuwachukua. Lakini kwa muda huu kuendelea kumshikilia Clement, hiyo ndio turufu kubwa sana ambayo Young Africans wanaweza wakawa nayo.
Kwa hiyo wewe maamuzi ya Yanga ya kusema kwamba tujaribu kukaa meza moja kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 unaungana nao.
Yaani hata hiyo ikifika Julai wakisema hatuuzi, mimi nawaelewa.
Hatuuzi, itakuwa ni maamuzi sahihi.
Tena wakisema hatuuzi nitakuja na hoja moja kwamba kwa standard ambayo Yanga anaitafuta.
Okay.
Yaani ukikaa hivi ukiipicture Yanga sasa hivi, let's say picture Yanga ndani ya miaka 3. Angalia mindset ya viongozi wanataka nini. Angalia objective ya klabu inataka nini. Klabu inataka kufanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo wanashiriki.
Na huwezi kufanya vizuri kule kama unaenda na wachezaji wa level ya kati.
Huwezi kufanya vizuri, yes, kama unaenda na wachezaji wa daraja la kati. Mtu pekee anayefanikiwa ambaye hii ni sera ya miaka na miaka na miaka, haijaja bahati mbaya, ni ASEC. ASEC yeye ana uwezo kwa sababu ASEC anajua leo namtoa Serge Poku, mgongoni kuna Arthur Bada. Anajua leo namtoa Pacome Zouzoua, mgongoni kuna Serge Poku.
Kwamba mimi naendelea kuzalisha zaidi.
Leo, yes, leo namtoa Stephane Aziz, mgongoni kuna Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unaona wenzetu ASEC wao walifanikiwa kwenye engo hiyo kwamba wana hiyo chain kwamba atatoka fulani, atakuja fulani, atakuja fulani. Hao wachezaji wanawatoa wapi? Wanawatoa kwenye akademi yao ya ASEC.
Okay,
Lakini kuna hivi vilabu vingine ambavyo ndio kina Yanga hawa, kwa sababu hawana hiyo sera ya timu za vijana.
ndio.
Hii tunamzungumza Clement katika miaka hivi karibuni, let's say hata miaka 10, Clement ndo mchezaji pekee anatoka Yanga B na flourish hii timu ya wakubwa. Achana kina Paul Godfrey ambao walidumu miaka miwili mitatu tu wakaondoka.
Wakaondoka.
Yes. Clement ndo amekuja kuweka lile daraja pale. Kwa hiyo sasa huyu mchezaji kwa sababu una matamanio naye, una matamanio makubwa, unatamani aendelee kuwepo kwenye timu yako ili azidi kuliboresha daraja ya timu yako. Ukisema siuzi, mimi nakuelewa kabisa kwa nini umegoma kumuuza.
Tunarejea hapo of course kwenye hii hoja. Najua Ayubu na maoni yako, na hii ni Kipengere EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Dakika 3 zimeshatimia mara baada ya 2 kamili za usiku. Nikumbushe tu kwamba